Aje? Edungams hapa, super director, performer, film director. Tuna demonstrate kwa sababu ya kwamba hizi killings zimekuwa mingi sana na it is high time the government is accountable for what they are doing. Hawatatuzia nchi yetu kwa wazungu, kwa wakina nani hao, alafu sisi tubaki hatuna kazi hapa. Tunataka kuishi kama Wakenya kwa vitovu vyetu palivilizikwa. Sisi si maforena, sisi ni watu, sisi si mizigo, sisi ni watu, sawa? Kwa hivyo kama nyinyi mnaona mtatu watu kwa mizigo na mchomoko Kware, tuko na in solidarity na watu wa Kware. Na wanyama pori, alafu hapa mnakuja mnatuambia ni Pride of Kenya. Pride of Kenya nini? Eh? Ruto must go now.
Haya, kwa majina naitwa Ibrahim, mimi wasema Mombasa. Mimi kenye mafanya kimenichukia, nimechukia sana Ruto. Vijana wenzetu na dada zetu wamewakata kama nyama choma, unatupa unaweka ndani ya gunia. Nakwambia Ruto, ele wako keti hapo ndani ya State House na usitoke. Ukitoka tunakumaliza na haki ya wanadamu iregee.
So I am here today because of my brothers and sisters wenye wamekatakatwa. Some of them ni wamama na watoto. So Ruto, we want to tell you one thing, the power belongs to the people of this country and we want you to go if you cannot provide a solution for the country. And we are jobless youth. Now about the Ford Foundation, we are not paid, we are not charged. The reason I am here is nilichukua katibob yangu ya maandamano nikakuja. Sijalipwa na mtu. I am here because of my problems. We are here because our parents failed as a nation.
Yes.
They failed. And we are here to sanitize.
Yes. Yes.
We are here to sanitize this country.
Majina naitwa Eric Wabwire. Tuko hapa tunataka justice kwa wenye wameuliwa, serikali washughulikie. Alafu kitu ya pili, Ruto must go bana. Umetuua sana bana. Umetuua, Ruto umetuua sana na hatutachoka. Leo tuko hapa kama unataka utuue sisi sote, lakini hatutarudi nyuma. Ruto must go.
Wananchi oye! Wananchi oye! Wananchi oye! Wananchi ria! Wananchi tibim! Mademu walala! Wasichana. Sasa leo kidogo kidogo, leo tumetokea kuandamana kwa exercise right yetu ya Article 37 yenye inasema tuko na haki ya kuandamana bila fujo na bila any arms kuletea serikali tetesi zetu. Sisi tumekuja kwa sababu tuna mambo matatu manne ambayo yanatusumbua. La kwanza ni overtaxation ambalo wazungu ndo wanatuchorea budget, wa IMF, wa World Bank, sijui Ford Foundation ndo wanatuongoza. Viongozi wetu wamekuwa puppets wa wazungu. Leo tunaandamana, tunasema hatutaki overtaxation. Jambo la pili, hatutaki, tunataka public debt tuweze kujua ni pesa ngapi tumekopa, ni pesa ngapi zimebakia na ni pesa ngapi tutalipa, na zile hazikufika Kenya ambazo hatukuona maendeleo zake zinaitwa odious deals, wale walisaini ndo watalipa, sisi hatutalipa. Jambo la tatu, tunataka tuongozwe na nchi yenye iko na rule of law. Rule of law inamaanisha katiba ifuatiliwe inavyofaa. Wale ambao viti vyao si vya kikatiba kama prime cabinet secretary waondolewe. Wale ambao ni ma first lady maanini wanapewa pesa deputy first lady. Sisi hatukuchagua Dorcas Rigathi, hatukuchagua Mama Charlene, hatukuchagua Tesi, ule Tesi wa Mudavadi. Sisi tulichagua Ruto kwa sababu alitudanganya atatusupport na atatutafutia job kama vijana. Kwa hivyo leo tunakuja kuandamana kutetea haki zetu ambao wengine wetu wameuliwa, wengine hawataiweza kutembea, wengine wamefichwa hawajulikani walioko, wengine wanatolewa kwa dumping sites. Leo tunakuja kuandamana tuseme enough is enough. Leo enough is enough. Enough is enough. Imetosha haijatosha? Yametosha hayajatosha? Jambo la mwisho, tunataka nchi yetu ikuwe na meritocracy. Meritocracy inamaanisha kama wewe umesoma, kama wewe una vyeti vyako, kama uko na skills, kama uko na knowledge ya kitu fulani. Wale wanaotuongoza ni watu ambao hawajasoma kwa sababu ya ukabila na corruption. Viti vinapewa watu ambao hawana merit.
We want a merit-based society. Tunataka society ambayo graduates ndo wanatuongoza, wale wanapenda nchi yetu ndo wako pale juu, wanafanya uamuzi, key decisions zinafanywa na watu ambao wana the interest of the country at heart. La mwisho kabisa kabisa kabisa, leo tunaandamana tukisema hivi, wazungu kule ambao wanatutawala saina, ambao wanatuandikia hizi bajeti zetu hawako smart kutuliko. Wakati wengine online writing tunawafanyia kidogo, tunawafanyia assignment wale watoto wa wazungu. Wakati wengine online writing sisi ndio tunawaandikia zile masters thesis, PhD, undergraduate ni sisi tunawaandikia. Lakini kwa sababu ya discipline ya viongozi wao, wao wanaishi first world country, sisi tunaishi third world country. Kwa sababu ya uharibifu wa mali ya umma, Kenyans are very smart, Kenyans are very hardworking. Lakini kwa sababu ya indiscipline ya viongozi wetu wenye tunachagua, sisi tunaishi kwa umaskini, tunaishi kwa ufukara, hatuwezi jilisha wenyewe, hakuna industrialization. The best of our brains wanachukuliwa wanaenda kutumikia wazungu. Unapata watu wako Google, hakuna incentives wao kufanya kazi hapa. Unasikia wameenda kule. Tunataka society yetu tufanye industrialization, tutumie land as a factor of production, tutumie land as a factor of production. Tufanye agricultural production, tufanye industrial production, tupe vijana wetu kazi, na wale vijana wetu ambao wanafanya, wasichana wetu wanafanya mambochi kule Uarabuni, waregeshwe nyumbani, ambao wanauliwa waweze kupata kazi hapa nyumbani. Wananchi, mnakubali hamkubali? Mnakubali hamkubali? Mnakubali mnakubali? Sisi tunasema nchi yetu 60 years after independence tunafaa kuwa tunaweza kujilisha. Tunafaa kuwa tunaweza kupata vyakula, mahali pa kulala decent, maji ya kunywa, hospitali zina madawa, kule shuleni walimu wanalipwa vizuri, watoto wanapata walimu wa kuwafunza. Lakini sasa hii walimu wa JSS hakuna. Wako ama hawako?
Hakuna.
Kule hospitalini kuna madawa kweli?
Hakuna.
Kule security kweli mitaani tuko na security?
Hakuna.
Lakini tunalipa ushuru ama hatulipi ushuru?
Tunalipa.
Tunalipa ushuru. Sahi psych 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 psych. Pressure panda panda pressure. Pressure panda panda pressure.
Panda.
Pressure panda panda pressure.
Hii inaendea kwa County Assembly ya Mombasa pamoja na governor na CC wake wote na inspectorate. Tunataka kujua management ya funds Mombasa iko vipi, sawa? Na tunataka kujua kwa nini hamtaki kutueleza budget vizuri na bylaws ambazo zinatembea. Nina shida sana na bylaw ya maji. Siwezi vuta maji kutoka kwa offset alafu nakuja unaniambia wewe mtu wa Mawasco ati kwamba ati oh, mita pipe yako inaanzia kwa mita. Hiyo hatutaki. Mnafaa kutueleza hizi bylaws zinakaa vipi. All CECs mtueleze financial bills zenyu zinaendelea aje. Hiyo pesa yote mmepotea inaenda wapi? Tunataka kujua na tunakuja.
Hiyo miti ikae karibu na wewe hapo. Mita ikae hapo hapo.
Tunawasalimia wote. Mzee njoo. Sema kidogo mzee, sema kidogo mzee.
Kwa yangu kidogo, kwa majina naitwa Nelias Machar. Yangu sio mengi. Vile vijana wamesangana, mimi sio kijana, mimi ni mzee. Lakini najiunga vijana leo. Vijana leo. Tunasema Zakayo
Ashuke.
Shuke. Wale watu wa kupeleka sijui wapi, wanajeshi wetu wanapeleka ng'ambo wapi, wengine Somalia, waregeshwe Kenya hapa. Tupigane na sisi wenyewe hapa. Na habari ya maskari wachunge raia, sio kupiga raia, piga adui. Hata sisi tunaokoa hawa maskari wenyewe, hawajui. Tunaokoa hawa, hawana mshahara, mshahara yao ni kidogo sana.
Wanakatwa mshahara, mshahara nyumbani.
Ndio sababu tuna barabarani. Wenye tukutuku hapa 50 ndio upite feri 50. Kila mahala mwananchi.
Mzee, tupe maoni yako mzee.
Siku ya leo nataka vijana
Wasimame moja kwa moja na tuko gangari kinoma, hakuna kurudi nyuma, hakuna kuogopa mpaka tupate nini haki yetu. Na tunaomba Rais Ruto akae akijua mpaka angalie vijana. Jambo la kwanza, saa hii kuna njaa sana, vijana wanaumia sana. Ya pili, hakuna kazi kwa vijana. Sasa vijana kama hawana kazi watapata pesa wapi? Watakula wapi? Na hao vijana pia wamesoma, kama ni wasomi, kuna wasomi. Hao vijana kuna magraduate. Tunajua Bwana Ruto, wewe pia ulifundishwa, na kuna vijana pia hapa wameiva na wameiva kabisa. Sasa sisi tunaomba muangalie hiyo kitu kwa makini kabisa. Bwana Ruto, sisi hatutasimama, hatutarudi nyuma kabisa, na hatuogopi. Kama ni mbio ni mbio mbio, kama ni fujo, kama ni kupigana, hapa kuna watu wanajua kupigana. Kama ni mangumi tunajua. Kwa hivyo sasa tunaomba hakuna kuogopa. Wewe hivyo hivyo.
Kidogo naongea. Mimi namuomba tu Mheshimiwa Rais kwa Roho Mtakatifu ya kwamba zile kampuni zote zenye zilikuwa zimefungwa katika Kenya hii ziweze kufunguliwa na vijana waajiriwe katika hizo kampuni zetu, kwa sababu hizo kampuni za hapa Kenya na zinasaidia vijana hapa hapa Kenya. Kwa hivyo sisi tutamuomba Mr. President, hizo kampuni zenye ambazo zimefungwa hapa hapa Kenya tufunguliwe, sisi tuweze kufanya kazi na roho yetu ikuwe.
Hatumuombi, tunataka Ruto, the number you are calling.
Baada ya mimi utaongea. Nataka kuongea kwa niaba ya Wakenya. Tunajua Ruto ni mtu wa kutenga na kutenda. Jana tuliona alitenga na akatenda na akasema Ford Foundation ndio ina support Gen Z. Sisi hatusapotiwe na Ford Foundation. Jana hiyo yake ametenga, na madaktari wanafaa walipwe vizuri kuliko wabunge. Wabunge wanalipa mshahara 500,000 kwenda juu, ili hali daktari akisema ongeza mshahara anasema anafaa alipe shilingi 70,000. Hiyo haiwezi, hatutaki huo uongozi. Daktari chukua.
Gen Z power! Gen Z power! Sasa wametuzoea, si ndio? Wametuzoea na sisi ndio dawa yao, si ndio? Sasa tunataka watuonyeshe penye wameficha mili, kama ni mochari tutaingia, na this be a warning to all those politicians huko nje, wasitubebe ufala. Sisi si wale wazazi wetu bana, na tutawafungia. 2027 tunawafungia, ama tufiche ID. Hawata vote, hawata vote. We are the majority, we are the majority.
Hawatatoka kwa nyumba.
Na kama hawatataka sisi tupige kura, basi tupige kura. Vijana power! Vijana power! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! MPs must go! MPs must go!